Hii ni TBConline, tupo katika magazeti yetu. Bila shaka una hamu sana kutaka kufahamu yale ambayo yameweza kuandikwa katika magazeti, hususa katika kurasa za kwanza na kurasa za mwisho. Mimi ni Anuari Mkama, karibu sana. Tuianze wiki hii kwa kuangalia yale ambayo yameandikwa sana, na kama unavyojua siku ya Jumamosi tutaangalia habari kubwa ya wiki nzima, na tupo sehemu yetu hii ya Bamaga hapa karibu kabisa na TBC Mikocheni, New Bagamoyo Road. Na nianze na gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza. Gazeti hili limeandika walimu wa mwomba JPM kumaliza mgogoro wao, na habari picha inamuonyesha Rais Dr. John Pombe Magufuli anaangalia kwa umakini kabisa, na habari kubwa ndio hiyo, walimu wa mwomba JPM kumaliza mgogoro wao. Gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika. Na kishindo SADC kuanza hii leo, hilo ni habari nyingine ambayo imeandikwa hapa, na habari picha inawaonyesha watumishi wa afya wa hospitali ya rufani ya mkoa wa Kagera wakifanya mazoezi ya namna ya kuvaa vifaa kinga kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa anayehisiwa kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa Ebola. Ni gazeti hili la Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza. Sababu za ndege kuwa zaelezwa, hiyo pia ni habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza. Nikiangalia gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu ukurasa wake wa kwanza ni simanzi ya tawala mazishi aliyechomwa na mume wake, na mchungaji aitaka familia kumwachia Mungu vilio vya tawala. Habari picha ndogo hapa inamuonesha ambaye ni marehemu, ambaye ndio tukio lili mume wake ndio hivyo kama ulivyosema habari hiyo, lakini picha inamuonesha ni marehemu ambaye ndo aliagwa na pia mazishi alifanyika hapo jana. Lakini habari picha nyingine chini inaonyesha ni kwamba habari picha inamuonesha mnunuzi Rais Dr. John Magufuli akimnunulia muumini mtoto Rozari Takatifu nje ya kanisa baada ya misa takatifu Dominika 18 ya mwaka C iliyofanyika kanisa la Mtakatifu Petro parokia ya Oyster Bay na hapa hapa Dar es Salaam. Habari nyingine inasema mzee wa miaka 95 aliyeombwa rushwa na polisi kumuona Magufuli. Na habari za ndani kabisa inasema Nikki Mbishi awapa neno Jongwe Profesa J katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Mtanzania, Fikra ya Kinifu katika ukurasa wake wa kwanza. Nikiangalia gazeti la Habari Leo lenyewe ukurasa wake wa kwanza, hivi ndivyo ambavyo limetoka na ukurasa wake wa kwanza. Da ya zizima SADC. Habari picha, naibu waziri wa viwanda na biashara Stella Manyanya akipongezana kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya viwanda kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara Leo Liayuka baada ya kufungua kikao cha maandalizi ya wiki ya viwanda Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Kama unavyojua kuna ujio mkubwa sana wa viongozi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, na hilo ndo tuseme ni ufunguzi wa maonesho yale ya viwanda. Habari nyingine nasema mabenki yatekeleza agizo mikopo wanunuzi wa pamba, na habari nyingine nasema Ilala waagizwa kufufua upya mipaka Msimbazi Center. Ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, jinsi ambavyo linavyojinadi. Lakini juu kabisa Kikwete asema tafiti zifanywe kulingana na mazingira. Hili ni gazeti la Habari Leo. Nikiweka kando hili naangalia habari za michezo hapa bwana, rangi ambazo zimetawala ni njano na nyekundu kama ilivyo kawaida, lakini hii leo pia kuna rangi ya blue. Hem, kwanza nianze na hii rangi ya blue. Kaseja ibeba Stars ya nukia Chan, na kuna picha inamuonyesha Juma Kaseja mlinda mlango wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, lakini pia klabu ya KMC. Na mtakoma Yanga mpya hatari sana, yaweka rekodi kujaza uwanja ya Mumbua Manara, na kombisheni ya Balinya Namibia na Sibomana ya wapagawisha. Lakini pia habari nyingine inasema Kaseke Makapu wakimbia namba. Habari nyingine inasema Man City yabeba kombe la kwanza na Boko apata dili la milioni 688 huko Saudi Arabia. Nikigeuza nyuma, labda nigeuze nyuma ili gazeti kwa haraka haraka, nikiangalia Neymar, Mbappe watibuana, lakini pia Man City yaanza kazi, yabeba kombe la kwanza. Na habari nyingine inasema Pep hata tukishinda ni bure tu. Habari ya juu zaidi inasema Maguire tu United kukamilisha usajili, ni gazeti la Champion. Gazeti la Habari Leo nikilimalizia kwa upande wa habari za michezo na burudani, Stars yaiadabisha Kenya, Tanzania yatinga nusu fainali COSAFA, wiki ya wananchi ya fana. Hili ni gazeti la Habari Leo. Na kwa upande wa gazeti la Mtanzania, Stars mbele kwa mbele lenyewe limeandika hivyo.
Lakini habari picha inaonyesha mashabiki wa Yanga wakiwa wamejitokeza kwa wingi kwenye tamasha la siku ya wananchi la timu hiyo lilofanyika katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam hiyo jana, na rangi za njano na kijani ndizo ambazo zilitawala bila shaka unavyoziona mtazamaji wa TBC Online. Hivi ndivyo wiki ya mwananchi Yanga ilivyohitimishwa. Gazeti hili ukiangalia rangi za njano na kijani, ukijaribu kutafakari kwamba ungeenda na rangi nyekundu hapa ingekuwaje? Haya, gazeti la michezo Nipashe wenyewe linaandika wachezaji Yanga wakiingia uwanjani jana. Picha hiyo ikionyesha wachezaji hawa wa Yanga, lakini pia habari ya chini nasema Yanga haijawahi kutokea uwanja wa Taifa, yaandika rekodi mpya uwanja wa Tapika, yaonyesha makubwa huku. Na habari nyingine hapa kisema Kaseja ivusha Stars chani, na inamuonesha Juma Kaseja, Juma K, unaweza pia kumuita JK kama wengine wanavyopenda kumuita. Juu kabisa Messi rasmi jela kimataifa, huku katika michezo na Messi kimuonyesha akiwa anashangilia, lakini ndio hivyo anasema Messi rasmi jela kimataifa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 30. Tena jela sio kimataifa, jela kimataifa miezi mitatu. Kulikoni Messi kimemkuta kitu hiki? Basi jipatia nakala yako gazeti la Nipashe uweze kusoma habari hii kwa kina kabisa. TBC Online, magazeti yetu kwa siku ya leo nahitimisha kwa namna hii, na bila shaka kazini kwako kujipatia nakala ya magazeti ambayo mimi nimekusomea hapa, lakini kuna mengine mengi sana yapo hapa katika sehemu yetu hii ya magazeti ambayo mara kwa mara tumekuwa tukija hapa kusoma magazeti ya Bamaga New Bagamoyo Road. Mimi naitwa Anuari Mkama, asante sana. Endelea kutazama TBC Online, lakini pia kuangalia TBC 1 na kusikiliza TBC Taifa pamoja na TBC FM. Asante na kwaheri.